Siku ya tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2024, wilaya ya Songea tumeamua kuifanya ndio siku maalum ya kupanda miti katika wilaya yetu, na tunapanda miti katika milima ya Lihanje ambayo inapatikana katika kata ya Kilagano, tarafa ya Ruvuma katika wilaya ya Songea au halmashauri ya wilaya ya Songea. Na tunapanda miti katika milima ya Lihanje kwa sababu kubwa moja, ni kwamba milima ya Lihanje ndiyo hifadhi ya vyanzo vya maji kwanza kwa vijiji vya Rugagara. Kijiji cha Rugagara hapa kina wakazi kama 4,000, 4,500 hivi. Tuna kijiji cha Mgazini kina wakazi kama 6,000 na tuna kijiji cha Kilagano na chenye kina wakazi kama 6,000 vile vile. Sasa hii ilitengwa kama hifadhi toka miaka ya 1994, lakini kumekuwepo na uzembe wa hali ya juu wa kutokusimamia sheria za nchi. Kama mnavyoona watu wanalima hapa, wamelima shamba lote ili, wamelima hapo ng'ambo kote, wamelima miti yote hii wamefyeka. Lakini nimewaeleza vijiji vinavyotegemea maji kutoka milima hii ni vingi sana, yaani unazungumzia zaidi ya watu 50,000. Sasa serikali ya wilaya tulikaa tukajadiliana, tukasema hapana, miaka 3, miaka 5, miaka 10 ijayo watu watakwama maji ya kunywa hapa. Kwa sababu mojawapo ya kuja leo kufanya mkakati wa kupanda miti hapa ni kwa sababu tunataka kulinda chanzo cha maji kwa vijiji nilivyovitaja, ikiwa ni pamoja na makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo ni Peramiho, waendelee kupata maji miaka 50 ijayo kutokana na hifadhi ya milima hii ya Lihanje. Tumeona tutumie nguvu kazi ya vijana wetu kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT, hawa vijana ambao wanajitolea kufanya kazi leo waje wajitolee hapa kupanda miti, na tumeandaa miche zaidi ya 25,000 leo, 25,000.